Wanachoka oi.
Wamama Tiarala.
Babu, kenye tunataka tufanye saa hii, tupangane. Tukishapangana na wewe unajua juu wewe babu, babu napenda babu kwa sababu ya kitu moja. Sipendi babu kwa sababu yeye ni msomi. Hata mi ni msomi babu. Na nakupenda kwa sababu ya kitu moja. Odongo nyamang'ura ng'ama puro kodi sai jowi jamuomo babu en jowi jamuomo ba. Babu nga en jowi jamuomo. Koro wadwaro ng'ato kaka babu. Nikech en jowi jamuomo. Ng'ama ni mbele to wakalogo. Do babu titi kaka wakalo gi joka. Ng'ama ni mbele to wakalogo to wakalo kodgi mayom to wawegi mayom ka ginindo mayom to kiny ka gichiewo to gimadho chai to gidhi e tich. Thank you very much.
Louis. Babu dogo.
Nimerudi tena.
Umerudi kama tuta kama one term.
Wewe ni watuta ama watu?
Mi niko pande mbili.
Tuta.
Mi niko pande ngapi?
Mwenye atawini
Pande gani?
Pande mbili.
Wewe ni watuta mama wata.
sijawahi ona mtu ako Manchester ako Chelsea one term.
Mi ni wa wili wili kwanza. Wili wili.
Wewe ni watuta bwana.
Baba Nick. Baba Nick, mi sijaiona president kama huyu.
Fanya aje?
Mzuri, mzuri kama pamba. Mimi nikiangalia vizuri tangu macho yangu yaanze kuangalia hii Kenya venye baba amesumbuka, tumekimbia sana, alafu watu wengine wanakuja hapa wanacheza na president yetu.
Kumi bila break.
Kama nyinyi mlikuwa mnafikiria ati tumekaa tukiwaangalia mkicheza cheza, my friends,
Kondori picha picha huo.
tumerudi. President ni president wa Kenya hadi kwenu. Kenye tumeona leo wa Kenya ni maajabu. Wanasiasa wamechukua hii Kenya kama nchi yao, wanaona kama hatuna uwezo kama raia sisi kutuongelesha, tuongee na wao, hawataki. Wameona tupigane na wao na ile vita wako wao nao hao. Mi nataka kuongelea ile vita ya Malava. Nimeshtuka nikiona mtu mkubwa, mtu ako na V8, kumbe mtu ako na V8 pia analianga. Mtu ako na V8 amelia akisema ati Wanandi wachukue hadi bibi yake hadi watoto wake. Imagine, juu ya siasa, ati kwa sababu sijui amefanyiwa nini. Siasa ni ngumu. Ukitaka kupiga siasa lazima ujichune kidogo. Juu sisi tumeanza na hii siasa kitambo hapo chini ya baba, na hakuna kitu mbaya. Mi naweza ambia Ruto, Mr. President of Republic of Kenya, usione hii kitu kama ni mchezo. Dunga hao watu dawa, juu wewe ndio baba yao. Usicheze na hao watoto. Baba alikuwa anafinya hao watu, ndio unaona saa hii wanaanza kumea pembe, kila mtu anataka kucheza venye anacheza. Finya hao watu, usikubali. Hakuna freedom yenye iko. Wewe ukitaka freedom, enda kwa Mungu. Huku juu kwa Mungu utakula vizuri na hata hutafanya kazi, lakini huku duniani utafanya kazi na utafinywa, hata utakufa.
Ama anunue bunduki.
Bunduki usisumbue. Kuna wale wako na bunduki kuliko yako, kwa hivyo utajisumbua. Kuna wenye wako na energy kuliko wewe, kwa hivyo unajisumbua. Tuko na President of the Republic of Kenya. Hatuwezi ona watu wakipigana ile vita macho kwa macho, na wale askari wako pale, ako na uniform, wana operate, ni kama hatuna serikali. Mr. President, protect utu wa Ukenya. Chunga wale watu wako na utu ya Ukenya, wale watu hawana utu ya Ukenya, deal na hao watu.
Sisi tunataka amani, venye tuko na amani, tunanunua unga 100, tunaweza ongea hivi. Hiyo ndio amani yetu kati sisi na wewe. Ile kazi ingine imebaki, wewe unajua, hatuwezi kukufundisha kazi yako. Wewe fanya kazi yako, ukifanya kazi yako vizuri, unajua tu Mr. William. Mi sina maneno mengi, lakini Mr. William, finya hao watu, usiwache hao watu. Thank you very much.